Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam umesema miundombinu ya soko hilo si rafiki kwa wafanyabiashara hao na kwamba kila mvua inaponyesha wanalazimika kufunga biashara zao kutokana na soko hilo kujaa maji. Wakiongea na Kurasa leo, viongozi hao wakiwemo makamu mwenyekiti wa soko pamoja na kiongozi wa kitengo cha matunda wamesema wafanyabiashara waliopo sokoni hapo wanafanya biashara zao katika mazingira magumu licha ya kulipa ushuru wote wa serikali.
Cha kwanza tunaomba serikali iendelee kutuboreshea soko. Tumepata mabanda mawili ambayo tumejengewa na serikali, kwa mfano kama ile la matunda, tuna banda la mboga kule ndani, lakini pia tuna maeneo mengine, kwa mfano kama mnavyoona hapo kwenye miogo, mazingira ndo kama hayo mnayoyaona hapo. Pia mvua zikipiga mazingira ni mabovu. Huo ujenzi hapo unafanywa na wafanyabiashara wenyewe.
Kwenye banda jipya ambalo lilojengwa na serikali, changamoto kwanza umeme hatuna kwenye banda, tunahifadhi mizigo yetu, lakini ulinzi upo, lakini bila umeme kidogo changamoto zipo. Cha pili, banda jipya ambalo serikali imetujengea, tunapata shida sana wateja wetu kupandisha ngazi kwa sababu ni jengo ni refu. Kwa tunaomba serikali tusaidie hilo. Cha tatu, kuna baadhi ya maeneo yanahitajika vifusi vimwagwe, sababu mvua ikinyesha kunakuwa na mabwawa, sehemu ya kupaki gari hakuna.